Hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika salama salimini, wananchi Yanga dhidi ya JKT Tanzania wakitoshana nguvu. Dakika 90 za mchezo zimeenda kumalizika, hakuna mpinzani aliyefanikiwa kuzitikisa nyavu za mpinzani mwenzie. Utapenda hiki ambacho JKT Tanzania ambacho wamekifanya katika siku hii ya leo, kwa jinsi ambavyo walicheza na ule mfumo wao, kwa jinsi ambavyo waliweka ulinzi wa kutosha katika eneo lao la goli, kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaokoa mipira mingi. Kila Yanga alipojaribu mbinu zake zote, bado milango ilizidi kwa migumu, yani hawakuweza kufanikiwa kulitikisa lango la JKT Tanzania. Tunaona jinsi ambavyo JKT Tanzania waliimarisha ulinzi katika eneo lao la boli. Wananchi Yanga wamepambana, lakini hawakufanikiwa kuzitikisa nyavu za JKT Tanzania. Unaambiwa kamdomo ni kabaya, yani ligi kuu NBC Premier League haina mwenyewe, yeyote yule anaweza kachukua ubingwa, Yanga au Simba au Azam au Tabora, timu yoyote inaweza kachukua ubingwa, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu. Ndio hiki ambacho kimetokea katika siku hii ya leo, kwa jinsi kikosi cha JKT Tanzania jinsi ambavyo kilikuwa imara na bora zaidi kwa upande wa wananchi Yanga ambao ndio wanaongoza wakiwa na pointi zao 45 pale kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, lakini baada ya kutoka sare katika siku hii ya leo wanakuwa na pointi zao 46, yani mechi imemalizika na wamegawana pointi moja moja. Kwa hiyo wao ndio watakuwa kileleni wakiwa na pointi zao 46, lakini nafasi ya pili wakifuatia wekundu wa Msimbazi Simba pointi 44. Je, unadhani mechi ya Simba atakayocheza naye itakuwaje? Mechi ya Simba ambayo atacheza na yeye pia unadhani itakuwaje? Na yeye atatoka sare au atashinda? Na akishinda unadhani itakuwaje? Ataenda pale juu kileleni, ataongoza na kumweka Yanga nafasi ya pili ikiwa Simba atashinda. Lakini ikiwa atapoteza au kutoka sare, basi ataendelea kusalia katika nafasi ya pili, maana mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya vizuri unaibuka na ushindi, ukifanya makosa au zembe mwenzako anakuangamiza. Ndio hiki kilichotokea siku hii leo, Yanga kushindwa kuzitikisa nyavu za JKT Tanzania. Wewe ni yapi maoni yako kutokana na matokeo haya siku hii leo, Yanga dhidi ya JKT Tanzania? Una yapi maoni yako? Una nini cha kusema? Nini maoni yako kuhusiana hiki? Au nadhani Yanga walifeli wapi? Inabidi waboreshe wapi? Au wamekula bata? Wewe ni yapi maoni yako? Hebu tutumie maoni yako hapo, tuondoshe comment yako nasi tutaipitia na tutakujibu.